Siku ya leo ni bado kufika mahali hapa. Jamani, msione tu wapendwa, eti mimi nimekaa karibu kufika hapa si ni rahisi. Kwa hivyo inagharimu mikono ya Yesu. Kwa hivyo imegharimu mikono ya Yesu. Nashukuru Yesu kwa kuniwezesha nikafika mahali hapa na uzima ambaye ameachilia ndani yangu, japokuwa nasikia maumivu maumivu tangu juzi, udhaifu udhaifu, lakini nashukuru Yesu yuko kazini. Kwa hivyo Yesu anazidi kunishughulikia na kunitia nguvu.
Amina.
Nashukuru ni kwa ajili ya kipindi ya siku ya leo. Ibada ya mama imekuwa ibada ya kufana.
Amina.
Pigieni makofi. Ibada ya mama imekuwa si ya kawaida siku ya leo, na itakuwa inaenda hivyo, maana kila mmoja akiingia mahali hapa tamanio lake ni ajue kuhubiri, si ndio?
Amina. Amina. Ndiyo.
Kwa hivyo kila mmoja atakuwa anapata nafasi yake akiingia mahali hapa kila Wednesday. Kwa hivyo kila Wednesday unapofika mahali hapa, wewe mama jitayarishe kwa ajili ya maandiko. Jitayarishe tu na mstari hata kama ni kamoja, uje ulete mahali hapa ufundishe wenzako pia kitu wawe nao kwa ajili ya ile yako mazuri uko nayo, si ndio?
Ndiyo.
Wacha tupate maandiko katika kitabu cha Mithali 24 mstari wa 3. Soma hapo. Mstari wa 3.
Inasema nyumba hujengwa kwa hekima
Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika.
na kwa ufahamu huthibitika.
Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Huthibitika kuwa nyumba vile imejengwa itathibitika. Hii nyumba ni imani yako wewe mwenyewe. Imani yako ambaye ni nyumba imejengwa kwa hekima. Imani yako wewe ukiwa na Yesu na hekima tayari. Na kwa hekima yako itathibitika. Itathibitika kwa majirani ambao unaishi nao. Watasema kweli huyu mtu ana Yesu ndani yake. Maana unapokuwa na Yesu yatakana uwe na hekima. Ile hekima unapokuwa nayo ambayo ni ya Yesu Kristo itathibitika popote, hata uendapo itathibitika huyu kweli ameokoka. Maana mwenendo wako haitakuwa sawa na wale ambao hawajajua Yesu. Pigia Yesu makofi.
Ndiyo.
Maana ukiwa na hekima katika ndoa, ile hekima ambayo ni Yesu Kristo ataongoza katika ile ndoa. Utakuwa unapotenda jambo, hata unapoongea na mwenzako ukiwa umeenda ambapo sivyo, atakwambia hapa umeenda sivyo. Utanyenyekea na kuomba msamaha, maana una hekima na ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo tunapokuwa na hekima katika ndoa zetu, hiyo hekima itakuwa inakuendesha katika utaratibu ya kukaa na mume wako vizuri katika ndoa. Maana unapokuwa unatoka nje, hekima itakuelekeza hivi sivyo. Sasa utakuwa unanyenyekea, unajua hivi nimeenda sivyo. Pigia Yesu makofi. Tuende katika maandiko mengine, Methali 22 mstari wa kwanza. Soma hapo Methali.
Heri kuchagua jina njema kuliko mali nyingi,
Heri kuchagua jina njema kuliko mali nyingi,
na neema kuliko fedha na dhahabu.
na neema kuliko fedha na dhahabu. Heri kuchagua jina njema, ambao unapochagua jina njema ambaye ni Yesu Kristo, mali na fedha na dhahabu si ni mali zake. Unapochagua hiyo jina, hizo zingine zitakuja. Naye unapokuwa na huyu hekima ambaye ni Yesu Kristo, sasa chagua hilo jina njema ambaye ni Yesu Kristo akuongoze hata katika ndoa yako. Haijalishi utakuwa unapitia hali gani katika ndoa, lakini utakuwa umesimama na Yesu. Haijalishi vita vitakuwa vimeinuka, wewe utakuwa unatazama Yesu. Utamwambia Yesu, vita vimeinuka, wewe ndio wa vita, sasa nipiganie, wacha chukua hii nafasi kwa ajili ya hii vita, na Yesu atasimama na wewe. Pigia Yesu makofi. Na hapo unapokuwa na hekima, maana unakuwa na hekima ya Yesu Kristo, haijalishi maneno yatainuka kiasi gani katika ndoa yako.
Amina.
Jinsi unapokuwa na hekima na huyu Yesu Kristo katika hiyo safari, Yesu Kristo unaponyenyekea na kumuita, atasimama na kukupigania wewe. Pigia Yesu makofi. Si mimi yangu ni hayo, simbarikiwe. Piga makofi, simama upige makofi tunapoenda kukaribisha mtumishi Jeya. Nenda kamletee Biblia yake, anachukua nafasi ya mtumishi mahali hapa. Maana tuko na mtumishi, anachukua nafasi ya mtumishi. Simameni.